We mpuzi, umevaa kaniki zako ndio kunibaka mimi, wewe mjinga nini wewe? Wewe unaweza kunibaka mimi wewe? Yaani mimi nakupiga uchawi mdogo tu. Nakupiga uchawi wa James Delicious.
Uniwezi mchumba wewe, mweupe tu.
Eh. Ukinichanganya sana kupiga uchawi wa Mbaruti. Ukinichanganya sana kupiga uchawi wa Grey.
Nimwamini nani?
Nakusajili kwa alama ya vidole. Ai, mama, ai, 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 ai.
Agrey! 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 Jinga we. Yayu. Unamchezea chumvi nyingi we. Mizimu ya ukoo, familia yote imekaa ikasema kabisa kwamba akikabidhiwa huyu majini ndo kila kitu. Unichanganya mimi wewe? Tena hapo ndo nimempa uchawi wa Grey. Ningempa wa Mbaruti yule. Muda wote angekuwa ananuka harufu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sio kama mimi napenda kushiriki yale mambo, ila shangazi alinilazimisha na kuniambia kwamba nifanye hivyo ili kulipiza kisasi cha baba, lakini kumbe ilikuwa sio kweli. Shangazi tu anapenda mambo ya uchawi. Lakini mpaka hivi sasa ninavyoongea hapa, nimetoka kumtoa msukule mule ndani. Shangazi alimweka muda mrefu sana, na ninavyowaambia yupo kwa chumvi nyingi. Yule mganga chumvi nyingi yule.
Ehe, umesema mdongo kaonekana wapi?
Sikia kaka, sisi hapa tunaongea tu mambo mengine, mambo ya kifamilia, sio mambo ya kuhusu mdogo wako.
We dada, sijakusahau na kukumbuka, hujatoka kwenye kumbukumbu yangu ya macho. Nilikaa pale nyuma tu nikawa nasikia maongezi yenu yote hapa mlikuwa mnaongea kuanzia A mpaka B kwamba umeshamtoa mdogo wangu yupo kwa chumvi nyingi. Uongo?
Naweza nikakuuliza swali kidogo?
Uliza.
Kama wewe ulikuwa hapo nyuma na umesikia maongezi yetu yote tuliyokuwa tunayaongea, una haja gani ya kutuuliza maswali?
Baba, hii kama barabara unavuka kwenye zebra tu, uvuki popote. Kwa hiyo lazima nihakikishe hii ni zebra, nivuke. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Nimepita hapa kujazia jazia tu, niwe na uhakika zaidi, niwe na ushahidi uliokuwa mtimilifu. Kwa hiyo siko chumvi nyingi eh?
Mungu wangu, hatusema yule kama mimi nipo hapa.
Ah, dada, wewe hata usiogope, uko katika mikono salama, na kikubwa tu unamwamini Mungu, basi hamna kitachoharibika.
We mwali, leo nilikuwa na shughuli nzito kweli kweli. Nimekutana na huyo mganga chumvi nyingi anayejidai yeye ni mganga. Yule wa moto mwali, wa moto Mwayego, kanitupia kimbola ambacho sijawahi kuona. Kanitupia uchawi wa ajabu, uchawi unatoka kwenye makalio Mwayego, sijawahi kuona tangu nzaliwe. Mama we, wa moto yule.
Udugu wangu, hayo siwezi kuyaamini kwa sababu ili jambo linikatalia tangia mwanzo. Sijajua wewe kweli shetani wa motoni mshinde chumvi nyingi.
Mama, hata kama mimi jitu la motoni, mimi shetani, lakini alichonifanyia sijaamini. Kwanza kanipiga kimbola nikakwepa, kanipiga kingine nikachumba, kanipiga kingine nikayumba, kaona ataniua mbwa huyu, nikayayuka yayu.
Yaani mimi nakuhakikishia uko sehemu salama, usiogope chochote.
Sawa, lakini mimi ninavyoona kama Chumvi ameweza kunisaidia mimi vitu vyote hivi na ameweza kumtoa msukule mule ndani kwetu, naona kwamba niende nikaongee naye amtoe shangazi uchawi, asiwe mchawi shangazi yangu. Mimi sipendi kabisa yale maisha, nataka arudi awe mcha Mungu na amrudie Mungu wake, aachane kabisa na mambo ya ushirikina.
Hapana. Anaweza kufanya hayo mambo yote ya kumtoa shangazi yako katika ushirikina, sio huyo chumvi nyingi. Anaweza kufanya hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni muweza wa kila kitu. Yeye ni mfalme wa watu wote. Hakuna nguvu ya uchawi ambayo inaweza kumfikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naamini tusimtegemee huyo chumvi nyingi, kwa sababu huenda hata yeye pia anamtegemea Mungu huyo ambaye sisi kama tutamwamini ili jambo tutafanikiwa. Mimi nilikuwa nina wazo Bwana Moses. Naamini kama tutashirikiana kwa pamoja, tukatenga muda, tukafanya dua, dua kubwa, naamini Mungu atatusikia na mama yako ambaye ni shangazi yake huyu binti atatoka kwenye mambo ya kishirikina. Kisa kidogo. Aya ya Qur'ani yenyewe inasema wal mushrikina finali jahannam, washirikina makazi yao ni motoni.
Moja kwa moja nyumbani. Nimekwenda kujibusti kidogo, manake beti ilikuwa low. Nikachukua zana yangu. Huyu nikimuona popote namfagia, fya, namfagia.
Basi hilo swala niachie mimi. Mimi chumvi nyingi hawezi kunishinda kabisa.
We, nengeneka tu. We jishaue, we jishaue, unajishaua eh? Nengeneka tu. We utaumia wa moto, gusa unase, gusa unate. We nengeneka tu, utaumbuka hadharani.
Nakwambia hivi, mimi sio muoga kama wewe.
We mwali we, shauri yako, wacha mimi niwahi. Mizukule yangu leo haijala tangu asubuhi, naenda kuilisha pumba na pumba yenyewe imebakia kidogo, sijui nitafanyaje. Ngoja niwahi we mwali we.
Aya, nendaga bwana we. Hivi huyu chumvi nyingi huyu anaweza kunishinda mimi huyu? Hey, basi subiri, nitamkomesha. Yes, anajifanya anaweza sana eh. Nitamuonyesha mambo ya duniani.
Umeona bwana? Kwa hiyo sidhani kama wewe unapenda shangazi yako aingie motoni au bwana Moses unapenda mama yako aingie motoni. Hivyo tuna haja ya kufanya dua ili kusudi tuweze kufanikisha katika kumtoa shangazi katika hayo mambo, kwa sababu ni mambo ya haramu, Mwenyezi Mungu hayapendi.
Ya, ni kweli Chagama, swala ulilolizungumza mi nipo nalo 100 kwa 100. Siwezi kukupinga kwa lolote kwa sababu dua ni dua. Lazima tufanye dua ili mamangu aachane na hayo maswala. Niko tayari kabisa kushirikiana na wewe katika kufanya dua ili mradi mamangu aachane na maswala ya kichawi.
Lakini Moses, mimi na wewe imani zetu ni tofauti. Sasa wewe huoni kama kutakuwa kuna changamoto, kwa sababu matamshi nitakayokuwa nayatamka mimi katika dua sidhani kama wewe utaweza kuyaelewa na kuitikia.
Ndugu yangu Chagama, Mungu ni mmoja tu. Haya mambo mengine ni masuala ya dini tu ambazo zimeasisiwa na walimwengu. Lakini tukisema Mungu tunamzungumzia muumba wa mbingu na dunia, yani Mungu mmoja. Usishangae siku kanikuta msikitini na naombewa dua au nasikiliza mawaidha, lakini pia sitashangaa siku na wewe nikikukuta kanisani au popote pale unafanyiwa maombi na mchungaji au padri. Ya, zote ni dini tu, lakini wote huwa tunamuelekea Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo mi naamini tuamini tu katika Mungu. Masuala ya dini tuweke pembeni, tushirikiane katika kumwombea mama yangu aondokane na masuala yale ya kichawi.
Basi mimi nimekuelewa sana swaiba wangu bwana Moses. Maina, itabidi tufanye dua.
Sawa, inshallah.
Aya mwali wangu we, mwali wangu we, mwali wangu ongela kuleta msukule. Aya mwali wangu we, mwali wangu we. Aya mwali wangu ongela kuleta msukule. Mwali wangu we, mwali wangu we, mwali wangu ongela kuleta msukule. Ongela sana Maina. Ama kweli Maina umefanya jambo la kishujaa, jambo kubwa la kuweza kunisaidia mpaka Kibisa Zesani ameingia hapa Kilingeni na nimeweza kumfanyia dawa zote. Sasa hivi yuko sawa sawia. Na wewe mwenyewe hapo ulipo nishafuta chale zako zote, chale zote mpaka sehemu zingine ambazo hazionekani nishazifuta. Kwa hiyo hapo ulipo uko mbichi.
Sawa, lakini mganga, mimi na matatizo hapa ninavyokuambia, shangazi yangu amejua kila kitu. Kuna mtu amemwonyesha vitu vyote na mimi nipo kwenye hatari, naweza akanifanya kitu kibaya. Kwa hiyo nikopo naomba unipe kinga, unisaidie kunipa ficho ili asinione, ataniua.
Aya ndonde kwa ndonde maluani ndonde sumbali wanga kitanda cha mimi kimemwagiwa mchanga we sumbali wanga kitanda mali wanga ndonde kwa ndonde maluani ndonde sumbali wanga kitanda cha mimi kimemwagiwa mchanga we sumbali wanga achukucha naichukucha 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 hii Bangorang, bangorang.
Bwana Moses Gidi, ndugu yangu.
Naam.
Mbona huonekani siku hizi?
Nipo ndugu yangu.
Yaani umeadimika kama shilingi 5 ya zamani.
Huwezi kuniona kwa sababu unajua umejifungia sana pale dukani kwako, unapiga tu pesa.
Da, ni kweli napiga pesa lakini ndio hivyo bwana.
Ila ukisema kwamba sionekani kwa siku hizi mbili, Kidogo unaweza ukawa upo sahihi, kwa sababu unajua nilipata kidogo maradhi, kwa hiyo nikaa natembea kwa tabu, naongea kwa shida.
Pole sana. Ugonjwa gani uliopata ndugu yangu tena?
Yaani Bwana Bazuka, yaani kiukweli mpaka naona aibu kukusimulia, lakini sina budi tu kukueleza. Unajua mama yangu mzazi alitaka kunitoa mimi kafara. Kwa hiyo katika hali ile ambayo mimi nimemshuhudia na dada yangu ananitamkia maneno yale, wanaloga mpaka mimi nikapatwa na maradhi hayo. Kwa hiyo nashukuru Mungu tu ameleta watu wake duniani akawapa karama tofauti tofauti. Kuna jamaa mmoja anaitwa Chumvi Nyingi, ni mganga, ndo ameniondosha mimi katika hali hii ya maradhi mpaka sasa nipo salama.
Unavyosema chumvi nyingi, ina maana chumvi nyingi huyo ambaye anakaa naye mtaani kule.
Yeah, ndiyo huyo huyo.
Mimi ndo naitwa chumvi nyingi hapa. Sinogi kwenye chakula mie. Chakula chochote kile nikijazwa chumvi, basi wewe hauwezi kula. Kuna mwaka mmoja mie nimejaza chumvi katika askilimu. Wanafunzi wa shule ya msingi wa chekechea wanasema, "Oh, mbona askilimu ina chumvi? Mbona askilimu ina chumvi?" Lakini nikamwambia kuleni komaeni. Mbona bahari ina chumvi na watu wanaoga? Kwa hiyo mwisho wa siku akala askilimu zenye chumvi. Na hiki unachokiona hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nafanyaga biashara kipindi hicho. Nilikuwa nauziaga askilimu zangu. Naenda shule za msingi pale nasema jamani, askilimu, askilimu, askilimu. Watu wanajazana, wanafunzi wanajazana kwenye ndoo yangu, wanajua kununua askilimu. Kipindi hiko siuzii deli, nauzia ndoo. Ndoo ya lita 20 ile. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ni mtu mbadi. Naweza kukusaidia na hata hapo nilipo chale zote nimezifuta. Na sio sehemu moja, mpaka sehemu zingine nishazifuta hazionekani. Lakini kinga nzuri lazima nikupe kinga niliyokuwa nayo mimi, sio kinga ya kuguswa. Unajua maana ya kinga niliyokuwa nayo mie? Maana yake mimi sina kinga za mizimu. Sichezewi mie. Na kama sichezewi, nikafikiria basi mimi na wewe tuwe mwili mmoja ili kinga yangu ibaki kwako.
Tuwe mwili mmoja? Kivipi?
Wewe mtoto mdogo bwana, na wewe unashinda kujiongeza. Nimefanya mangapi mazuri kwako? Kufuta chale za uchawi peke yake nafika hata milioni. Lakini mimi nikafanya chicken mayai na nini au sio bwana? Nikazima, sijakwambia masala ya hela. Kwa hiyo basi katika hili ukikaa mwili mmoja na mimi bado naendelea kukunusuru. Yaani kiufupi nataka nikuoe.
Mganga, si wanasema mtu aliyekutibia ukiwa kwenye mahusiano naye dawa haifanyi kazi?
Ulongo waongo. Anayekusaidia kwa dhiki ndio rafiki. Mimi sasa hivi kutoka sasa ndio rafiki yako kipenzi. Tena nitakuoa na sitaki mziki.
Yaani kwa hiyo Moses, unataka kuniambia ndugu yangu, ina maana sasa hivi umeanza kuamini imani za kishirikina?
Imani za kishirikina vipi tena ndugu yangu?
Kwanza mimi mwenzako bwana, sina imani ya kwamba mama yako alikusababishia matatizo na akataka kutoa kafara. Yaani sina imani hiyo kabisa. Alafu cha pili, sina imani ya hao waganga wako na huyo mganga wako chumvi nyingi, sina imani naye. Umeshanielewa?
Bazuka, sina maana kwamba nimeshiriki imani, hapana. Labda utakuwa umenielewa vibaya. Ila yule ni mtu ambaye Mungu kampa kipaji, kampa karama ya kutibia watu, ina maana kusaidia wanadamu wenzake. Na ndio maana hata leo tukizungumzia madokta hospitali, wewe unasali, unamwomba Mungu, lakini ukiumwa tu hauendi kanisani, unaenda wapi? Hospitali. Kwa sababu unaamini wale madokta hospitali. Sasa mimi namwamini yule Chumvi Nyingi kwa sababu yeye ndo amenitibia mimi, nimekuwa salama ndugu yangu.
Yaani ina maana hiyo pointi yako unataka kuniambia kwamba hata dawa ambazo tunatumia zinazotoka hospitalini zinatengenezwa kwa dawa za waganga.
Bazuka, hayo ni mengi sana unazungumza, ila amini tu kwamba Chumvi Nyingi ni mganga na anatibia watu, anasaidia watu tofauti tofauti. Sasa wewe ukiamini kwamba sijui mimi siamini Mungu, mimi namwamini Mungu kama unavyomwamini wewe, ila kikubwa tu tambua kuna siku na wewe utaumwa, yule Chumvi Nyingi unayemdharau ndo atakuwa msaada wako. Kwa heri bwana, ngoja mimi nikapumzike.
Wala sijui sitaki mziki siku sema tarumbeta tarumbeta. Hapana. Tunaweka pungwa. Tunaweka pungwa hapo aka na kuoa kimya kimya, hata mizimu nayo inafurahi. Kwa hiyo mizimu ikifurahi kila unapokwenda wewe unapeta tu. Mke wa mganga, unapiga hehe, ndo mie.
Sawa, mimi nimekubali sababu nina shida.
Usiseme umekubali kwa sababu una shida. Unanitia unyonge na ubaya gani mie? Eh? Mimi mbona handsome tu. Maguo tu haya mizimu, mimi ni mzuri. Umeelewa Maina? Tunaendana kabisa mimi na wewe. Na hata haya mavazi yana muda wake. Inawezekana weekend tukapata nafasi tukaenda zetu pale Small Planet nini The Grit, au sio bwana eh? Navaa kimodo, msio hivi navaa modo, mimi sina kibusha. Niko sawa kabisa mimi, ushaelewa? Na mimi nikivaa napendeza, nipo kama live and Vivan boy. Unamjua huyo? Kashakuja sana hapa nimemtibu huyo.
Ha, Umemtibu hadi Rayvanny?
Aya, yule alikuwa paka yule. Nikambadilisha jina nikamwita Chui. Kwa hiyo umenikubalia ombi langu?
Sawa, nimekubali.
Asante. Aya, mizimu ya kina Masha wewe, mizimu ya kina Ngemba, aya naipenda mwenyewe. Haya, mizimu ya kina Masha wewe, mizimu ya kina Ngemba, aya naipenda mwenyewe. Imenipatia mchumba jamani, nimeipenda mwenyewe. Imenipatia demu jamani, naipenda mwenyewe. Mjomba Zungu Chris. Jamani, wewe dawa gani tangu muda huo hujamaliza kutwanga wewe? Aje mchukua shangazi yako alale huko. Mpaka usiku atalala huko, alafu wewe utakuwa unalala kilingeni. Nenda kule. Yule mfuate kule kwenye kinu kule. Sawa?
Sawa.
Mizimu ina raha yake nyie. Zamani nilikuwa nasumbuka kutongoza mie, nimehangaika kutongoza we. Mwanamke anakwambia wewe una sura nyeusi kama pua ya mbwa. Mie. Kuna mwingine anakwambia una mtumbo kama mtungi wa maji. Ai. Kuna mwingine anakwambia kabisa unaenda mbele kama urudi nyuma. Sasa hivi wewe utasikia tu mimi nimekukubali kwa sababu una shida, una shida handsome boy. Yule nitamkomesha yule. Yule. Sasa kitanda changu ile chaga inazingua kile. Sasa kana juu nasikia pendo, nasikia mganga tengeneza chaga. Asante. Asante mzimu. Alamba, alamba tena. Kiza kikiingia tu.
Vipi ndugu yangu Chagama? Eh? Mbona unaonekana leo kama unafurahi, yani una furaha vipi? Au kuna mazingira fulani hivi kama ingia ka ugali moto nini hela hivi change change hivi?
Hapana ndugu yangu Palaga. Unajua kama unavyojua mimi ndugu yako sio mtu wa kupenda, lakini kuna binti mmoja kiukweli amenivutia sana na amefanya nimpende mno. Kiukweli inabidi nikaongee naye ili kusudi niweze kufunga naye ndoa, nimweke ndani awe mke wangu tu.
Wewe hapo Chagama umependa?
Mimi?
Ndugu yangu na hiyo sura yako jinsi ulivyo. Yani sura yako yenyewe imekataa kabisa ndugu yangu. Wanawake kweli wana huruma. Ehe, mwanamke gani huyu?
Sio wanawake wana huruma Palaga. Alafu usifikiri labda nyinyi mnaojichora chora matatu sijui mnaovaa mabukta eti ndio mna nafasi za kupendwa. Hapana, mwanamke anamfuata mwanaume anayestahili, anaweza kutimiza majukumu yake. Haswa mimi ni kijana mstaarabu mpole. Alafu labda nikuibie siri, mimi ndo asali yao. Na nadhani pia uliniuliza mwanamke mwenyewe ni nani? Ni Maina.
Ah, Kibisa. Ah, pole sana bwana.
Da, nashukuru sana mshikaji wangu.
Ya, na imani utapona. Na mjomba kakupambania sana mpaka kurudi kwenye hali yako hiyo. Da, hilo jambo la kumshukuru Mungu kinoma.
Hapa nyewe nishapona tu. Unajua siku ile bi mkubwa aliponiambia nimbebee maji, mimi nileta dharau. Unajua mimi mwenyewe maskini jeuri, mimi sikujua kama naleta uchizi wa kumhamisha mgonjwa afu nikampa dawa za usingizi. Sema baridi mimi hapa najisikia niko fresh. Nimeshatoka kwenye hali hiyo, mambo yamepita na wakati hayo mwanangu.
Ya, ndo kama ulivyosema hivyo, ulikuwa umeleta dharau. Lakini wenyewe wahenga wanasemaga maisha ya safari. Lakini mimi siamini maisha ya safari, maana unaweza ukalitoa kletu na ukalewa. Kwa hiyo ni jambo la kuweka misimamo yako mwanangu. Ya, usilete kiburi tena mwanangu, unajua?
Da, hapa mwenyewe hapa jeuri kuisha mwanangu, siwezi kulia zile pigo za nilizomfanyia bi mkubwa mwanangu.
Basi baridi mwanangu hapa naona mwanangu kushakuwa na joto jingi sana huko ndani. Si unajua tena. Tunaona hapa naona tukatulie nje hapo tukapunga hata upepo fulani hivi, si unajua? Maana hapa wenyewe tunaishi kibishibishi, feni hamna nini.
Da, basi maana sweat kweli kweli.
Da, kama hivyo baba na unajua.
Mdogo wangu.
Blaza.
Kibisa. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu. Jamani, umetoka kwa mchawi Kalaba, umerudi kama kilikuwa amerejea. Jamani Kibisa.
Ameninyanyasa sana kaka. Lakini tu nimerudi kaka. Mchawi hana nguvu mbele ya Mungu.
Umerudi mdogo wangu. Chumvi nyingi ni kiboko ya watu kama wale wanajifanya machizi machizi, wanajifanya wauni na uchawi wao wa kukopa kopa. Chumvi nyingi ndio wanawanyoosha. Haya, wewe mjoka ndani.
Mwanamke fulani vibomba, peace kali. Nafikiri utakuwa umenielewa kwa lugha zenu vijana.
Ndugu yangu, ndugu yangu. Hapana. Yaani wewe jinsi ulivyo na Maina yule ninayemjua mimi, Mbona mwendani? Eh? Ndugu yangu, jinsi ulivyo, unavyotuelimisha, she. Ah, hapana, we na Maina sio. Maana navyoongea na wewe yani, nimetoka kumuona Maina anatoka kwa mganga Chumvi Nyingi. Eh?
Maina ametoka kwa mganga?
Ndio.
Asa imekuwaje tena? Mbona Maina nimeongea naye na nikamwambia kabisa achana na mambo ya kishirikina, tutafanya dua, kila kitu kitaenda sawa. Unataka kunambia amerudi tena kwenye mambo ya kishirikina?
Sikiza nikwambie mwanangu Chagama, sasa hivi hayo masuala ya dua hakuna, yani hamna mtu anayefagilia dua kizazi hiki. Oya, mambo yote kwa mganga Chumvi Nyingi. Si unajua, yani hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa, skopa zote hizi sijui Texas, oya unyama wote huu. Kwa sababu yake yeye ndo ananipigia nyanga muda wote, ili mradi ile nikipita huku ile show me zote, oya baharia yule pale Mnyamwezi, si unajua yani vile ndo navyotiririka mimi. Sasa unaachaje kwenda kwa mganga Chumvi Nyingi?
Jomba katoka, si unajua tena mihangaiko yake, kaenda kuhangaika hangaika kuchukua chukua madawa nini, si unajua tena.
Okay.
Sikia basi. Kwani huwezi kuongea mpaka unishike mboi?
Vijana mmekuwa sasa hivi. Mnaweka vitu vyeupe, watu wazima mnaanza kwa nyali nyali. Ah, kukushika pale kuna tatizo gani? Sawa. Ukiwepo wewe, sawa. Akiwepo Chumvi Nyingi mjomba wako ni sahihi pia. Nimemkuta mlango namchukua.
Sikia mboi.
Ah, we koma. Mimi sio mboi. We vipi wewe? Mbona toka mara kwanza nakwambia jirekebishe kauli yako, mbona unakuwa tofauti wewe kijana vipi? Mbona unanzaruka kasi kwa sababu mimi mfupi kama wewe?
Baridi basi achana nayo. Unajua kaambiwa asitoke cha kwanza. Hajamaliza bado matibabu yake na bado kinga bado hajapatiwa. Mpaka amalize matibabu yake yote ndio atamruhusu atoke.
Wazungu, ila mimi sasa hivi niko fresh, yani mimi sasa hivi niko bomba, sioni sababu ya kuendelea kubaki hapa. Acha tu mimi niondoke na blaza yangu, maana nishamuona huyu hapa blaza wangu. Hakuna jipya ya kuendelea kubaki hapa mwanangu.
Oa, nawe sikia basi. Usione akili kama za blaza yako ujue, taira ujue huyu.
Wewe huyu ana akili wewe, umeona mwenye genius. Sawa, si umesema bado kinga? Sio tatizo. Shika hii flash. Shika wewe flash hiyo.
Ya nini sasa hiyo mboi?
Tushike sasa. Mwambie mjomba wako aweke vile vijimbo vyake vya kilingeni vile. Aweke na hiyo kinga uliosema bado aiweke, nitakuja kuichukua. Hamna tatizo.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola.